Kungwi, kungwi, jamani kungwi, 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 jamani kungwi, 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 jamani kungwi, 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 jamani kungwi.
Bibi wewe, mguu huu hapa. Nimetoka nyumbani, nimemfuata huyu bibi. Nikamwambia twende ukanipeleke kwa yule kungwi ili nikamuulize vitu vyote tulivyovinunua vipi vimekamilika au vipi, na kama havijakamilika nende nikavifate au nikupe pesa ukavinunue. Hilo ndo nilojia hapa pako wewe.
Kwanza mguu ninao mwenyewe kwangu shoga yangu.
Najua.
Sina mbambamba mimi. Mimi ni kungwi na ninajua wajibu wangu na nimejipanga. Mimi kungwi wa mjini. So makungu wenu wa vichochoroni. Nimemaliza kila kitu. Ona nikakuonesha sinia ndani.
Haina haja. Nakuamini.
Sasa kipi tena mnahangaika? Eh? Mnasumbukana nini kwa mfano? Na Ukti Fatma nimeshamwambia nguo ya harusi iko tayari, kisutu kipo tayari. Wasiwasi wenu nini? Tembeeni kwa mapana, tena kwa mabao.
We.
Nilikuwa nasubiria hiyo siku tu.
Siku mbona ishatoka? Jumatano singo, Ijumaa ndoa.
Nataka uje unifundie mwanangu. Umpambe apambike. Yaani akenda kwa mumewe awe ana utulivu na ndoa. Ana jamaa zake wanatoka huko wanakuja kumwangalia yeye. Nataka mwanangu akitoka watu wote wajue kama kweli Yusufat kaolewa.
Hilo bizu, ondoa wasiwasi. Mimi sibahatishi, nimekuletea kungwi tena kungwi ya so mchongo huyu.
Mimi kungwi wa mjini na mambo yangu anaenda kimjini mjini. Kila kitu kipo tayari kwangu. Sibahatishi mimi mambo yangu. Kila kitu kwangu kiko pambe.
Acha.
Mpo?
Ah, mimi sina wasi, mbona na wewe nakujua.
Na hiyo siku sasa nataka mwari wangu niondoke naye mimi mwenyewe nikamkabidhi kwa mume.
Hey!
Muwape watu ovyo ovyo wakati mimi mwenyewe nipo.
Oh, eh?
Ha, kungwi nipo na kazi gani?
Sijui.
Kungwi ndiye.
Umeona eh?
Hey!
Kungwi, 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 jamani kungwi, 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 jamani kungwi.
Oya. Vipi hapo mbona kama hivyo? Oh, anaona kinyonge tu.
Unaingia tu kwa kwako au vipi?
Kama kwangu vipi? Oya maskani hivyo hivyo.
Yaani unaingia tu unatimba ile ti maguu umetimba kama ile au vipi?
Rahisi rahisi tu. Ndio. Oya. Yaani uko nakotoka mimi vurugu kishenzi, ushanifahamu? Oya wewe bi mkubwa mwangu kawapigia mafande huko.
Ah.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Oya wakaita mafande kawapigia simu. Sijui afande nani, sijui maajabu, majina ajabu ajabu, majina ya kijeshi. Mimi nikaona ile unajua nikachomoa kubwa ile.
Nikaona bora niweke mazingira, nikamwambia oya, usiniletee bima zenyewe, nataka kumbia mapanga. Nilikuwa nishamvutia ni mkate kate huyu.
Ah.
Unajua nawatetea masela. Hebu nipe kitu hapo kwa.
Mvuta mpe na huyo muombe.
Huyu katoka wapi huyu?
Vuta mpe na ng'ombe.
Katoka wapi huyo?
Najua.
Oya, jina lako nani wewe?
Mwazume.
Mwanazume? Oya, kumbe huyu mwana.
Ambao na jina la kike. Mwazume ndo nini?
Shezume si mwanazume.
Chukua. Chukua wewe. Oya, chukua basi, usinitolee tumbo mimi. Hebu vuta hiyo. Oya, vuta basi. Si unaona? Ushe kumuona jini wewe?
Ah.
Ushe kumuona jini wewe? Mtu uje ushe kumuona? Sasa sikia, hiyo ukivuta unamuona babako anapaa angani na ndege. Sijui umeelewa? Hebu vuta tena. Vuta tena usikie raha basi uanze kudunda dunda. Si unajua? Oa, tulia wewe, tulia, hapo ndo inaingia hapo. Inafanya nini? Inafanya nini?
Inaingia.
Nini?
Inaingia.
Mshamba nini? Hapo ndo inaingia. Inafanya nini?
Inaingia.
Mleta.
Mbona kama naona samaki wale waelea.
Huyu mtoto mmemtoa wapi huyu? Hapo sikia, huyu kaja kuleta, kaja kutuchoresha kwa maskani. Ushanifahamu? Yaani kama siri nyingine bora kama hapa tusifune. Ushanifahamu? Kama kavamia tu maskani, oya, hem tembea. Tembea wewe, tembea wewe. Oya, katoka wapi yule?
Chala, kama ulinipenda kutoka ndani ya moyo wako, kwa nini ulishindwa kuniambia mapema? Au ulisubiri uje kunilaumu kama hivi ambavyo leo unanilaumu? Hata hivyo, nilikuchukulia wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Ulinisaidia mambo mengi sana. Mimi kesho na kesho kutwa naenda kuitwa mume wa mtu. Umechelewa Chala. Kwa heri.
Sumet. Sumet. Ina maana unaondoka, si ndio? Sawa. Utaona ambacho nitakufanyia.
Maishani kuna vijana watukutu, kazi yao kupora na kubaka, tunavyofanyiwa hapa kijijini kwetu, ukweli wanatukera, ukweli
Huyu tulete ushamba tu. Oya, inakuwaje kusoma mafande leo?
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Kama mamako kazingua, itabidi tukamteke.
Mwenyewe ndio hivyo hivyo kama vipi? Kama umelianzisha utalimaliza, au sio?
Sasa mnajua nini? Katika siku ambayo mmeongea pumba. Oya meni pumba. Basi leo mmeongea pumba.
Oh, unamsikia maneno yake? Eti. Unamsikia anachokiongea?
Oya sikia. Yaani katika maisha, katika oya mimi unaniona napiga vyuma shandanda shadata sielewi oya tapo na oya. Mimi napiga vyuma mpaka ule bi mkubwa namuona anapata hii.
Mdogo
Oya namuhisi kama mwanangu tu. Oya alafu ile muone kumbe bado sijazaa.
hujazaa.
Sijui umeelewa.
Uelewa vizuri tu.
Oya muone kimakonde, kioya, oya kinindo kidogo kidogo ali oya kirangi. Waona anavyoishi wanaishi na bibi mkubwa. Afu umekaa katika maisha yako yote ukajijadili, oya muone ati umekaa akakushauri hizi rangi sizo. Hizi rangi huyu hana ze.
Acha akili mbovu, kumteka bi mkubwa sio jambo rahisi. Usimteke mamako wewe.
Sifa muhuni, sikuogopa. Na mimi ni muhuni. Napenda maisha yangu kuliko kitu kingine chochote kile.
Oya, mimi nahisi mnanichanganya. Alafu sijui umeelewa. Oya, nikameamua kwenda kumteka wewe. Sharubu kama uchafu wa mende, nenda. Na wewe nenda nyambamba kapo si za amani.
Au sio?
Sikia kwambia John. Kama nidhamu ya oga, mimi siko hivyo ambavyo unaweza kufikiria. Na kwenye hili mimi nitalifanya.
Huyu vipi huyu?
Huyu mbebweru achana naye. Bi mkubwa, bi mkubwa ndo nini wewe?
Huyu vipi huyu?
Hii life kazana mjomba.
Mshamba tena. Usikia kama uwezi mambo yetu, bora kama.
Oya, fresh.
Kungwi, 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 jamani kungwi.
Karibu mama.
Asante sana. Nimefika. Dadako nimemkuta.
Dada hayupo, katoka.
Sio mbaya, hata wewe utawakilisha. Akija mwambie nimekuja kumwalika harusi ya mwanangu Sumia. Anaoa.
Sawa mama, nitamwambia.
Haya, basi akija kijora hichi hapa na bei yake 18,000.
Kwani mama, vijora bila mtandio havipo?
Ah, sikuchukua mie, nimechukua kijora na mtandio wake. Tena mtandio mkubwa huo.
Lakini mama, nilikuwa naomba shughuli hiyo iwe pambe.
Naam.
Unajua pambe? Sisi wenyewe dada tupo hapa.
Usijali na kuaminia inshallah.
Haya. Hata sisi wenyewe tunakutegemea mama yangu.
Tuombe uhai tuna uzima.
Kubwa dua.
Ndio la kuomba. Inshallah, unajua tena pirika kijumba hichi kijumba hichi, niko mama wa harusi na chakarika kualika harusi ya mwanangu. Si unajua mwanangu wa pekee.
Ah, najua.
Basi inshallah tukijaliwa, sina ukazi.
Najua. Haya mama, karibu tena.
Baba, nimekuita kutaka kujua hatua uliofikia katika ujenzi au unaweza kuambia.
Labda tu mimi nikutoe hofu babangu. Hatua ambayo nimefikia kule ni kubwa. Hatua niliyofikia kule ni kubwa kiasi ambacho mimi leo nimewaacha mafundi wanamalizia kupiga rangi. Kwa hiyo kule naona hakuna tatizo lolote.
Unasema ukweli au unaniongopea ongopea kwa sababu sijaja siku nyingi?
Siwezi nikakuongopea baba, kwa sababu nikikuongopea wewe ndio nimeongopea mimi nafsi yangu. Kutokana na bado nahitaji msaada mkubwa kutoka kwako, naanzaje kukuongopea babangu? Labda kwa upande wa vitu vya ndani, kwa upande wa vitu vya ndani ambavyo wamevihitaji wale wanawake, uambie ni wao waje kuangalia, kwa sababu huenda ikawa kuna kitu labda kimepungua au hawakukipenda, tuweze kujua mapema, wala sio mapema sasa hivi, waje tu kujua. Lakini kwa upande wa vitu vingine vyote naona vyote viko sawa.
Na maana wakija naingia pazuri tu.
Ndio.
Hapo ndo nataka mimi hapa. Kwa sababu bwana usisikie. Nyumba si sakafu na nini. Niendelee kupewa kwa jana. Fika pazuri.
Basi sawa baba, kwa hilo wala usiwe na wasiwasi. Labda kama kutakuwa kuna jambo jingine zaidi umeniitia, sawa, mimi niko hapa mwanao.
Isijefika siku ni kesho asubuhi usiku naambia baba jambo fulani bado. Au ni mchana asubuhi naambia bado.
Hamna.
Nyie vijana bwana, na mambo yenu. Sijui makeup, sijui madubesho gani sijui. Unaona?
Sawa.
Zimebaki siku chache sana, si wiki wala si mwezi.
Kwa hilo baba, mimi nitapambana mwenyewe, nitamaliza.
Kwa upande wa makeup, sijui pick up, vyote mimi nitamaliza tu baba. Sio na wasiwasi. Naam. Inshallah.
Kungwi, kungwi, jamani kungwi. Kungwi, kungwi, kungwi,
Gere mama, gere mama, gere mama, gere mama.
Gere mama, gere mama.
Gere mama, gere mama, gere mama, gere mama.
Gere mama, gere mama.
Gere mnanionea. Mwari kakua.
Hey!
Alo.
Udugu, mwari ndo huyo.
Mwari kafika. Wala msijali. Kafika kwa kungu yake. Na nimempokea mikono miwili kwenye vitanga vya mkono.
Safi.
Kuanzia chekechea mpaka sekondari. Atahitimu.
Eh?
Kungwi nimekuwa mimi. Mwari wangu ndo huyo hapo. Leo Jumatano, Alhamis, Ijumaa tunataka.
Wala usijali. Unaambua siku zote ukitaka kufika upesi nenda peke yako. Ukitaka kwenda safari ya mbali chukua na wenzako mama.
Kweli kabisa, maana mambo na watu.
Tupo tutamsapoti
Ah, sio hivyo jamani, hiyo ndo harusi yangu ya mwanzo hivyo.
na haitokuwa ya mwisho. Wakati umezaa haitokuwa ya mwisho shoga yangu.
Hilo nalo neno.
Mwari, Mwari, karibu. Ukisikia BI MEI ndo mimi, ndo kungwi wako. So hivyo vikungwi vya vichochoroni huko. Tena ninaanza kukufundisha hapa hapa mbele ya mama yako. Upo Mwari? Karibu. Mwari kashafika huyu. Kazi yote niachieni mimi. Litalozidi usije wewe hadi huyu. Maana mwari mama yake haendi akishampeleka kwa kungwi, wanaenda wapambe tu. Naona mbona kiroho kinaanza kukupiga piga hivi kama wewe ndio unaolewa. Halo. Wewe unasubiri nini hapo?
Mimi natoka.
Nenda.
Kungwi, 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 jamani kungwi. Kungwi, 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 jamani kungwi.
Karibu mpenzi.
Haya, asante.
Karibu nyumbani.
Haya,
Nikapata angalau maji, sijajua jua lilivyokupata huko.
nipe matamu shogangu.
Matamu shogangu, nimekuita hapa, kuna jambo ambalo linanisaki, yaani linanikereketa katika moyo, na jambo hilo nadhani nimeshakwambia katika simu, ila sikupenda niyamalize yote. Ni vyema tuonane uso kwa uso kuelezea kile ambacho mimi mwenzio nasumbuliwa na mapenzi.
Mpenzi,
Ya, mapenzi. Na mapenzi haya yananitesa siku nyingi, kutokana na huyo mtu ambaye nimempenda, niko naye tangu tunasoma mpaka tumepata ajira, ameondoka kidogo mpaka anarudi. Na kilichoniumiza zaidi ni kwamba huyo mtu anataka kuoa.
Hello. Okay. Nilipigiwa simu asubuhi na bosi kwamba atawasili mfanyakazi mpya. Okay, sasa naomba mwelekeze huko ofisini kwangu aje kwa ajili ya kwenda kumtambulisha kwa wafanyakazi. Okay, sawa.
Okay. Ah, okay.
Nilitamani nikutane naye face to face, niweze kumuelezea kile ambacho moyo wangu kinahitaji. Kiukweli nimegonga mwamba, yaani kama unavyoingiwa na mdudu katika nguo ukakukuta, ndivyo alivyonikukuta yeye. Nami siko tayari kunitoa vile ambavyo amenitoa. Ndio maana nimekuita unipe ushauri. Wewe ni shoga yangu, una vitu vingi ambavyo unavijua. Nahitaji ushauri kutoka kwako. Nifanye nini yani huyo mtu nimtie mkono?
Shoga yangu, mimi naona sio riski yako. Mwenyezi Mungu atakuletea ilo riski yako. Mimi nakushauri achana naye, fanya yako shoga yangu. Mungu atakuletea Mwenyezi.
Kirahisi rahisi tu. Hivi wewe kweli uwekewe sahani ya chakula ambacho unakipenda, atokezee mtu akichukue, halafu useme basi sio riski yangu kweli?
Hiyo utanikwaza kwa sababu sina ushauri mwingine shoga yangu. Kwa hilo utanisamehe, kwa sababu ukiangalia mwanamume kashachumbia na umeongea, umesema kesho kutwa naoa. Sasa unaona mimi nitakushauri nini shoga yangu? Sina la kukushauri mimi tena.
Ingia.
Sumedi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Asante sana.
Naona leo umekuja kutembelea katika ofisi yangu hakika. Karibu.
Asante. Hapana. Mimi ni yule mfanyakazi mpya ambaye nimewasili hapa. Kwa hiyo nimepita hapo mapokezi, nimeambiwa nifike kwako hapa ili uweze kunielekeza majukumu yangu ya kazi na kupata kuwajua wafanyakazi wenzangu.
Basi mimi nikwambie karibu sana. Karibu katika kazi, tutakuwepo pamoja. Bosi alinipigia simu asubuhi kwa kunipa taarifa zako, lakini kwa bahati mbaya sikujua kama utakuja wewe, bali nilijua labda ni mtu mwingine kabisa. Hivyo kwa sababu upo hapa na mimi niko hapa, mimi na wewe hatumalizi kuzungumza. Nadhani tutakuwa na mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo tuzungumze yale hapa kazini ili tuweze kutimiza wajibu wetu wa kazi, na mengine tutazungumza kwa muda.
Mimi niseme Mungu ni mwema. Sawa.
Hebu waza kitu kingine ambacho kuzoea hivyo. Naomba nishauri kitu ambacho unajua hichi nikimpa huyu anaweza kukifanyia.
Mimi sina cha kukuambia. Kwa hapo mimi sina cha kukushauri kabisa kabisa.
Sasa ina maana gani ya kuja hapa? Unanifanya nijute sasa. Na kama huna ushauri hapa bado unakaa unafanya nini? Hebu fanya kuondoka.
Sawa, mimi nitaondoka. Kama ndio uamuzi wako ulioamua, basi nitaondoka.
So nataka uondoke kwa sasa hivi. Ondoka.
Sawa.
Huna maana kwangu eti.
Haya, sawa, mimi naondoka.
Mtu sio mshauri. Mimi nataka ushauri. Najua mimi mwenyewe la kufanya. Nipigia simu.
Sumedi, unajua kila nikijaribu kuangalia na kuona wazi wazi kwamba hauko sawa. Sijui kitu gani kinakusumbua.
Ni kweli. Unajua Swahiba, moyo wangu unaniambia kwamba sehemu yoyote ile ambayo kuwa ina amani, basi pia kunapatikana vitu vizuri. Sasa sijui kama moyo wangu tu unanidanganya au ni kweli.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Nisingependa kuona kwamba mtu anateseka kwa sababu yangu, lakini naona wazi kwamba naenda kuumiza watu ambao hawana hatia kwa sababu yangu. Hii inaniumiza sana akili yangu na inanipa changamoto na kunifanya mimi niwaze vitu vingi sana. Subiri nikwambie kitu. Kuna binti ambaye wewe humfahamu, anaitwa Chala.
Chala?